Na tuanze kule Makueni ambapo wakazi wa kijiji cha Muuni Ngumo katika kaunti ya Makueni wamepinga vikali pendekezo la serikali ya kaunti hiyo ya kusambaza maji ya mradi wa kisima cha Kiandulu kwenye eneo bunge la Kibwezi Magharibi kwa maeneo mengine, wakilalamikia kwamba kiasi cha maji ya kisima hicho ni kidogo sana kusambazwa kwingineko. Kulingana na baadhi yao, wanataka maji ya kisima hicho yasambazwe kufikia zaidi ya vitongoji 10 katika sehemu hiyo kabla ya maji hayo kusambazwa kwenye maeneo mengine. Mwakilishi wadi wa Ngumo, Muthiani Mwangangi, akiteta kuwa serikali ya kaunti ya Makueni inanuia kusambaza maji ya mradi huo bila kuwahusisha wakazi wa eneo hilo, huku akitishia kuelekea mahakamani kusimamisha hatua hiyo.
Sisi kama akina mama tuliteseka sana hapo zamani wakati hakukuwa na borehole. Na sasa kama borehole iko hapa, inasemekana maji yachukuliwe ende kwengine. Hiyo haiwezekani na haiwezekani.
Ya kushangaza, mimi juzi nimekuja hapa kukujia maji, nikafika saa 10, nilitoka hapa 6 sina maji, ng'ombe wanalia kwa nyumba, wanahitaji maji na mimi sina maji ya kutumia. Sasa hii mnaniambia kuna hii mradi imekuja ya Flock, ichukue maji yetu iteremshe kutokea hapa Kiandulu ipitie Kibarani all the way mpaka huko Kambia Mionzo. Sasa ikishaenda huko, si tutakuwa tukitoka hapa tukienda Kambia Mionzo tulete maji back, ama tutakuwa tunafanya kazi gani?
Kama ingewezekana kwa kweli huu mradi waache Kiandulu, kama ni maji watoboe boo nyingi za maji na wafanye modification ya bores.
Hata watu wa Mombasa Road bado ni part of county government of Makueni. We need services. Tunahitaji maji. Huku kwetu hakuna mito, hakuna dams, hakuna mahali. Kwa hivyo maji leo tunategemea ni ball moja.
Tusalie kwenye masuala ya maji ambayo kwa muda mrefu jamii ya Muran inayoishi Samburu Kaskazini imekuwa na changamoto si haba za kupata maji ya matumizi ya binadamu na hata mifugo, ila sasa ni afueni kubwa kwani